Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama nilivyokuambia tuko KVIP. Unaweza kuona ninaweza nikakaa ninavyotaka. Mbele yangu kuna kiti, kuna meza, kuna kila kitu na watu wazidi kuenjoy. Mbele yako niko na Mwarabu Fighter. Yako mengi ambayo tunatamani kujua kutoka kwake, lakini anatupa zile ramsha lamsha alizoziona ndani ya treni na atatusimulia vitu vile vitatu kuhusiana na treni. Sijui ni mara yake ngapi kwanza. Tutajua yote hayo. Inakuwaje Mwarabu?
Safi, habari sasa hivi
Fresh. Nimekuona ni mtu ambaye umeenjoy sana kuwa kwenye treni na mara zote nilikuwa nikikuangalia ulikuwa uko busy, umechill tu, umepoa, unazungumza na watu tofauti tofauti, ili mradi tu kuwajulia hali rafiki wapya kabisa. Kwanza umepata marafiki wapya humu ndani?
kabisa. Na unapotembea mwendo wa safari ya siku moja na masaa, lazima na watu mliokuwa ni wale wale, lazima mbadilishane mawazo kidogo. Kwa hiyo marafiki wapya ni wengi.
Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka tunazungumza sasa hizi baki dakika kama 20 tumalize safari tufike mwisho wa reli. Ni vitu gani ambavyo ukifika hata nyumbani unasema da, mama watoto nimeenjoy sana hiki na hiki na hiki kwenye treni?
Kwanza niwashukuru sana shirika la Reli Tanzania kwa kuweza kutoa huduma nzuri kabisa ambayo watu wengi hawaitarajii, na mimi mwenyewe binafsi nimejifunza hivyo vitu kwa kuliona, manake pembeni hapo nilikuwa nasikia sikia tu, kwa sababu treni ambayo treni nzuri labda Tazara, lakini reli ya kati haiko vizuri, lakini nimepanda hii treni ya Deluxe, kiukweli ina utofauti mkubwa sana, nimeenjoy na nasema kabisa sio mara yangu ya kwanza, itabidi niendelee kupanda mara kwa mara endapo nasafiri safari ndefu kama hizi, kwa sababu kuna utaratibu wa kipekee kabisa na naamini kabisa unapata burudani ya kutosha ndani ya treni. Kuna kila kitu ya, kuna mabafu ya kuoga, kuna vitanda vya kulala, kuna wale wenzetu wa kupenda starehe sana, kuna mdisco, kuna bar, kuna marestaurant. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kipekee kabisa kipo ndani ya treni. Kwa hiyo nimeona kabisa ni usafiri nzuri kabisa kwangu, na ukiwa huko nje na ukisikia habari za treni unaweza ukaipa picha nyingine, ila ukiipanda utaona kabisa yale ninayosikiaga mbona tofauti kabisa na haya nayakuta humu. Kwa hiyo kwanza nipongeze tu shirika letu la reli la Tanzania, wako vizuri sana.
Bana, kwa wewe ambaye hujapanda ile treni nikupe dodoso dodoso tu. Ndani ya treni bwana tumekula bata za kutosha. Kuna klabu kwa sisi wapenda bata, tumecheza bata sana. Kuna vitu vingi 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 sana, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana nje ya treni pia. Mwarabu, wakati tumefika eneo moja tulikutana na jengo moja wanasema ni sehemu ameitoboa kwa ajili ya kupitisha reli. Of course utakuwa uliiona. Baada ya kuona vile vitu vikubwa, mlima umetobolewa, kitu gani ambacho ulifurahia kutokana na pale?
Kwanza niweze kuishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kufanya vitu vikubwa kabisa ambavyo navionaga nikienda nje ya nchi na vikutaga, lakini leo hii Tanzania nimeviona mwenyewe kwa macho yangu kwa kushuhudia, na ile eneo nimefika na picha nimepiga. Maanake ni sehemu ambayo imetobolewa imetobolewa kwenye mlima ambayo ina urefu wa kilomita 1 na point, na sio kitu kirahisi. Kwa hiyo serikali na wale wajenzi wa ile reli yetu mpya naamini kabisa wanafanya kitu ambacho kikubwa kwenye utofauti. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kabisa huku tunapoelekea ni pazuri zaidi, na vile vitu ambavyo tunaenda kuvishangaaga huko tunaviona nyumbani, tunaamini Tanzania mpya inakuja. Kwa hiyo 2020, 2025, 2030 tunaamini Tanzania sio ile Tanzania ambayo tuliotoka huko nyuma. Tunakuja kabisa katika mifumo yetu ya kisasa kabisa, wanaifanya huko wenzetu na sisi tunaifanya leo, na tunaamini kabisa reli hii ikishaisha, tunaamini kabisa tutakuwa na treni zetu ambazo tutakuwa tunaenda Mwanza, Morogoro kwa madakika, kwa masaa. Kwa hiyo ina maana tutatumia sana huu usafiri kama wenzetu nje, ndio usafiri wao mkubwa. Hamna usafiri comfortable kama treni, lakini treni yetu hii watu wanaiongelea vibaya, lakini mwenyewe nimepanda hii deluxe, nimeenjoy. Je, ije hiyo mpya sitakuwaje jamani?
Nakwambia je, ije hiyo mpya, kwa sababu kuna vitu vingi mwenyewe nimeviona ukipita huko nje, kuna sehemu ambazo zinavutia. Yaani mbali na ukiwa ndani ya train, lakini nje tu kunavutia. Mwarabu ni mtu ambaye ulikuwa hapo ndani haujashughulika na issue za usalama siku ya leo. Umeona wenzio wakiwa wanasimamia usalama, umeona kina Onesmo, kuna wachizi kibao ambao wamekuwa wakisimamia usalama. Unaweza kusemaje kuhusiana na usalama ambao wamesimamia?
Wamefanya kazi kubwa sana kwa sababu kazi ya ulinzi sio kazi rahisi kama watu wanavyodhania, lakini mimi ni mwenyewe nimeweza kukaa na kuangalia tokea tulipopanda pale Dar es Salaam mpaka sasa hivi tunakaribia kufika Kigoma. Vijana hawakupata mapumziko kabisa, wamefanya kazi inavyostahiki, kwa sababu tumetembea ndani ya siku moja na masaa, na vijana wamekaa katika section zao imara na wameitendea kazi yao haki inavyotakiwa kabisa. Yeah.
Ndani kulikuwa kuna vyakula laini laini, nikawa nasema hivi Mwarabu hivi kweli vitamfaa? Wewe vyakula laini laini ndio type zako au vya leo vilikuwa ni vya kukuchosha zaidi?
Vyakula vilikuwa ni vyakula vile vile tunavyokulaga vya Kitanzania, sema unashindwa kuvielezea vizuri kusema laini. Sema vilikuwa katika package yake vilikuwa vinawekwa vidogo vidogo. Mimi nilikuwa nakula sahani 4 5 3. Ya, nilikuwa nikienda pale nakusanya 4 3 na naweka pamoja na kwa package moja ambayo ni kubwa. Sema vyakula ndio vile vile tunavyokula na ni vizuri sana. Maana da huyu Chief Kuka ni mwenyewe nimpongeze na ndani ya treni. Anapika vyakula vitamu sana kabisa. Yaani sijamjua jina lake tu, lakini kasema jamani hatari. Tumekula vyakula safi, tumepata vinywaji vizuri kabisa. Yaani tumeenjoy kwa kweli, safari yetu haikutuchosha kihivyo, japokuwa ni tunapokwenda ni mbali. Yeah.
Tunaelekea Kigoma na nadhani wewe mwenyewe unaenda kushuhudia miaka 10 ya Diamond Platnumz. Kwanza kabla hatujaelekea kuzungumzia miaka 10 yake, wewe kama Mwarabu umeshafanya kazi na Diamond Platnumz, unamfahamu vilivyo. Wakwambia leo mzungumzie Diamond Platnumz, utasema ni mtu wa namna gani?
Ni kijana mwenye busara na kila kukicha anakuwa na idea mpya, na ukiweza kukaa naye vizuri unaweza kumtumia hata kwenye shughuli zako unazozifanya. Maana ni mtu ambaye anakuwa na vitu ambavyo hata mwenyewe anaweza kukuambia mimi kazi zangu za ulinzi, lakini isitoshe nilikuwa nikikaa naye ananipa idea kuhusu kazi zangu, ananiambia ili wewe ukitaka ufanye hivi ndio upite njia hizi. Yaani unashindwa kumuelewa, yani mimi nafanya hizi kazi lakini mbona huyu jamaa kama anazielewa sana, inakuwaje afu yeye ni mwanamuziki? Kwa hiyo ni mtu tu ambaye ana vitu binafsi na wengine hawana. Kwa hiyo tuseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu wanapewaga vitu hivyo yani. Kwa hiyo Diamond ana vitu vya kipekee sana, kuna baadhi ya watu hawana kabisa. Kwa hiyo tuseme ni kijana amebarikiwa kwenye hili, na sisi wa Tanzania tunapoenda kuisherehekea miaka yake 10 hapo Kigoma leo, mimi nachosema tu tuzidi kumsapoti, tunachoamini kuwa yeye anapozidi kufanya vizuri na sisi huku nyuma tunazidi kufanikiwa, kwa sababu ndio njia ambayo tunazopita. Yeye yupo kwenye muziki, lakini shughuli zetu sisi za ulinzi zinaendana na entertainment. Kwa hiyo sasa hata vijana wengi wamepata ajira kupitia Diamond kwenye kazi zetu, na ndio maana sisi tunaona uwepo wake na kazi zake anazofanya kwa bidii. Ndani ya miaka yake 10 kafanya vizuri, na tumuone Diamond ya miaka 10, tunamuona Diamond ya miaka 20, 30 na kuendelea. Kama kina Bibi Kidude wameacha historia, ndio kina Diamond watazeeka na muziki kuacha historia. Hawatachujaga, watakuwa wako hivyo kwa sababu wana taasisi, kafanya vitu vikubwa, kafanya muziki, kajijengea taasisi imara, kafanya vitu vingi ambavyo vinavyoacha historia kabisa yani.
Umefanya kazi na Diamond kwa muda kama miaka mingapi hivi?
Miaka 5.
Miaka 5. Umefanya yani nusu muongo tunasema. Kitu gani ambacho unaweza kusema hii ni kitu chanya ambacho nikipata toka kwa Diamond? Toka nimefanya kazi na Diamond ukilinganisha na mwanzo, step hii nimefikia kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Hapa nilipo nadhani unavyoona kabisa ndani ya treni zima hili, kila nikipita unaona heshima ninayoipata. Heshima ninayoipata ni kubwa sana, na japokuwa niacha kufanya naye kazi mpaka sasa hivi hapa nilipo sijawahi kuyumba kwa lolote lile, nafanya shughuli zangu zinaenda vizuri, na ndio kimoja ninachojivunia mpaka sasa kutoka kwa Diamond, kwa sababu nimeweza kujitengenezea misingi imara kupitia yeye, ndio maana mpaka leo wanamheshimu. Yeah.
Kuna baadhi ya watu baada ya kuona ile post yako imepostiwa na Diamond Platnumz wakaanza kusema jamani, tunatamani arudi aendelee kufanya kazi na Diamond. Walikuwa wanapendeza sana. Labda wewe na Diamond hamjafikiria kuendelea kufanya kazi pamoja?
Hatujaongea kwa sababu mimi mwenyewe tayari nishajiweka kwenye upande wa taasisi huku na nasimamia na vijana wangu tunafanya kazi na nini. Kwa hiyo hivyo vitu kama vitatokea labda ni vitu ambavyo vya kukaa na kuweza kuangalia tunakuja kwa njia zipi.
Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa katika njia za kutafuta hela, utafutaji na mambo mengi sana. Kwa hiyo vikiweza kutokea, watu wanaweza wakajua tunakuja na idea hivi, watu tunafanya vipi, mikataba hivi, tunafanya kazi, vitu vinaeleweka tu.
Sasa hizi tukisema Mwarabu tukizungumzie, wewe ni official unasimamia yani uko kiusalama zaidi, unasimamia usalama wa nani? Kwa sababu nakuona uko na Official Lin, sometimes nishakuona ukiwa na Hamisa pamoja na Irene Uwoya. Labda tukisema tukutambue official, uko na nani?
Kwanza sijawahi kumsimamia Official Lin. Sema tu labda kama uliniona Irene Uwoya, uliniona Hamisa Mobetto, sawa, nienda kufanya nao kazi. Ila Official Lin sijawahi kufanya nao kazi. Unajua watu wanakariri tu. Official ni sasa na wewe tu sasa hivi hapa unanioji, afu baadaye nikae nyuma yako watu wakapiga picha wakasema Mwarabu anafanya kazi na yule. Kwa hivyo vitu msio yani mnakariri kwa kuna stage za kufanya kazi na mtu anakuwa yuko serious anafanya kazi na mtu. Official Lin sifanya kazi, ila sema Official Lin anafanya kazi na jamaa mmoja anaitwa Apocalypse. Huyo Apocalypse ana label record yake ya BMM ambayo ina usajili wanamuziki kama kina Official Lin na wengine waliowasajili. Kwa hiyo anapofanya nao kazi yule jamaa, mimi mara nyingi sana kila akitua nchini hapa ndio mara nyingi sana nafanya naye kazi Apocalypse. Sasa Apocalypse msanii wake ni Official Lin. Kwa hiyo mimi huwa ukiona nimeongozana tu na Official Lin, lakini sio kikazi, labda tumeenda tuma sehemu, labda niko naye tuna nini na tunakuwepo, lakini simpo kwa ajili ya kumlinda. Yeye yupo na Apocalypse kama msanii wake wa BMM, na mimi Apocalypse huwa akiingia hapa huwa ananihitaji mimi katika shughuli zake, tunafanya naye kazi. Kwa hiyo Official Lin ni mtu wa BMM, hahusiki kabisa na mimi na sijawahi kufanya naye kazi.
Kwa hiyo saizi uko na nani yani?
Sasa hivi mimi sipo na mtu yeyote, mimi sasa hivi tu niko ofisini kwangu, zinakuwa zinatokea kazi na watuma vijana waenda kufanya kazi. Ila inapotokea kazi nyingine, kuna mtu mwingine anakuja anakuambia hapana, mimi na shughuli yangu lakini nataka niwe na wewe. Kwa hiyo nampa package yangu, akielewa nafanya naye kazi. Ndio style ambayo nakuwa nao sasa. Yeah.
Mara ya mwisho nimekuja ofisini kwako nilikuta mpaka kuna wazungu. Labda kuna kazi za nje ambazo waga unapewa.
Nafanya kazi nyingi sana ambazo kuna nyingine sio mpaka mzione humu, maana nafanya kazi official ambazo kuna nyingine kazi ambazo mnaziona mara kwa mara kwa mnaona Mwarabu kafanya kazi hii, kwa sababu watu wengi sana wafanya nao kazi wapo kwenye entertainment. Kwa hiyo lazima nitapofanya nao kazi mawaposti, utaona YouTube, utaona wapi. Lakini kuna wengine nafanya nao kazi hawapo kabisa kwenye mambo ya mitandao. Kwa hiyo nakuwa na dili kwenye swala hilo yani. Yeah.
Tumefika Kigoma sasa. Kitu gani ambacho watu wa Kigoma watarajie kutoka kwa Mwarabu Fighter?
Mimi nachosema tu Kigoma watupokee vizuri, na mimi naamini wana Kigoma ni watu wa busara sana. Kwa miaka 10 ya Diamond naamini kabisa kuna kitu tutajifunza hapo. Tutapofika Kigoma tutakuwa pale mapokezi na historia ataoacha Diamond ndani ya miaka 10, naamini kabisa sisi wenyewe itatufunza vitu. Na ndio maana tumeamua kuwa Bennett tuangalie miaka 10 inasemaje kuhusu Diamond. Maana Diamond kafanya vitu vikubwa sana ndani ya miaka 10. Tunampa hongera na wana Kigoma tunaamini wanatupokea vizuri. Hivyo yani.
Zawadi gani umejipanga kumbebea mama watoto kutoka Kigoma umpelekee nyumbani?
Huku Kigoma kuna zawadi nyingi sana. Kuna dagaa yenyewe nataka sio imegebuka, kuna mafuta ya mawese, kuna vitu vingi sana muhimu. Alafu hata vitenge vile ambavyo kule mjini vinavyouzwa 50,000, 60, 40 vinatokea Kigoma, ambao Kigoma huko unanunua kwa 25,000, kwa 20,000. Kwa hiyo zawadi zipo nyingi sana Kigoma. Na kuna nini? Sijajua vile vitenge vinakuwa kwa sababu gani huko Kigoma vinakuwa bei rahisi. Lakini watu wanakuja kununua Kigoma wanapeleka kule wanauza 40,000, 30,000, 50,000. Lakini huku kwa 20 unapata. Kwa hiyo huku kuna zawadi za kutosha sana, kuna dagaa, kuna mafuta ya mawese, kuna vitu vingi sana Kigoma. Yeah.
Mwarabu, nashukuru sana.
Tuko pamoja sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.